Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba haya ndo mahesabu 6 ya kufanikiwa kwa jambo lolote hapa duniani. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja hivi kwamba inawezekana unahitaji kuwa ni mtu anayefanikiwa sana kwenye biashara, au unataka kuwa ni mtu ambaye umefanikiwa sana kwenye huduma unayoifanya, au inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unataka ufanikiwe sana kwenye kipawa kile ulichonacho. Kwa hiyo matokeo makubwa unayoyahitaji kwenye maisha yanahitaji juhudi kubwa ili upate matokeo yale makubwa. Sasa leo nataka nikupe mahesabu. Mahesabu haya ukiyazingatia, ukayafanyia kazi, nakupa uhakika kwa jambo lolote ulilonalo, iwe ni biashara yoyote, wewe unataka kuuza chips, wewe unataka kuanzisha duka la nguo, wewe unataka kuanzisha duka, wewe unataka kuanzisha kampuni, au unatafuta pesa ili uwe bilionea. Mahesabu haya ukiyazingatia, basi nakupa uhakika utapata matokeo hata zaidi ya matokeo yenyewe. Kitu cha kwanza ni kupenda unachokifanya. Kumbuka watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu wanachukia kile kitu unachokifanya. Ukichukia kitu unachokifanya, ina maana utakata tamaa na hautozidi kusonga mbele. Watu wanaopenda wanachokifanya, ina maana utaongeza jitihada, utaongeza juhudi, na muda mwingine utaongeza muda kwenye kufanya lile jambo. Sasa ndio maana nataka nikwambie kwamba watu kwa nini hawapendi wanachokifanya? Kwa sababu wanahisi ni kichanga na hawaoni matokeo ndani yake. Lakini nataka nikwambie hamnaga matokeo ya muda mfupi. Muda mwingine hata mbegu iweze kuota inawekwa chini ipate mvua au ipate unyevunyevu ndo ije kuchipua. Sasa wewe usitake kwamba leo nimeanzisha biashara basi nianze kuvuna faida. Sasa hichi ndo kitu ambacho kimewafanya watu wengi wasifanikiwe. Sasa badilika, amua kuwa tofauti, amua kuwa mvumilivu. Lakini cha pili ni ongeza muda kukigusia kile kitu ulichokichagua na cha kufanya. Sasa umeshachagua kitu cha kufanya, sasa anza kupoteza muda juu ya kile kitu. Kama ni kujifunza, anza kujifunza. Kama ni kutafakari zaidi, anza. Kama ni kukiweka sokoni au kukichakata na kuanza kukishughulikia, anza kukimega vipande vipande. Ndio maana huwa kuna mtaalamu mmoja mkubwa sana, wanampenda sana, anaitwa Brian Tracy. Kwenye kitabu chake kinaitwa kwamba Mle Chura Wako Kwanza au Eat Your Frog. Ina maana gani? Kwamba umepewa kwenye chakula, umepewa chakula, chakula ni kizuri, kitamu, kina kuku, kina nini. Sasa pale pembeni wameweka chura. Chura mbaya na muda mwingine mkubwa. Sasa yeye anakuambiaje? Sasa ukipewa kile chakula, wewe usipambane hata kula supu, sio kula kuku, chukua huyo chura kwanza mle. Yaani chura mkubwa ni mbaya na muda mwingine yani anachefua. Huyo huyo mle. Ikiwa na maana gani? Kwamba kwa kazi yoyote ulionayo, anza na ile kubwa inayochosha lakini yenye matokeo makubwa. Na hapo kazi nyingine zitakazofuata utaweza kuwapa wengine wakufanyie au utazifanya taratibu ukiwa una relax, lakini ile kazi yenye matokeo makubwa umeshaishughulikia. Ndio maana mimi leo nataka nikufundishe kwamba kula kunguni wako kwanza. Ukifanya hivyo, nakupa uhakika hautoteseka maisha yako yote na utafanikiwa kwa kila kitu. Lakini kitu cha tatu, usichoke kupambania na kupigania kile kitu ambacho kinakuingizia kitu. Watu wengi hapa duniani kwamba usipoingiza kitu umerelax. Pambana kila siku ya Mungu, usiache kuingiza kitu. Chonde chonde, haba na haba, hujaza kibuyu, hujaza kibaba. Hizo ni methali za kipindi hicho, zikawa zimeshaanza kupotea. Sasa kwa hiyo ukiwa ni mtu wa hivi, nataka nikupe uhakika, ukiwa ni mtu ambaye uko tayari gusia chonde kidogo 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 kidogo, at the end of the day unashangaa lile likazi likubwa au kitu chochote kikubwa ambacho kingeweza kuharibu au kupoteza muda, ndani ya muda mfupi kinaisha, na hayo ndo matokeo makubwa unayoyahitaji. Lakini cha nne, amua kutunza muda wako vizuri na kuheshimu. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu wameupuuza muda, hawajali muda, hawathamini muda. Upo tayari usifanye jambo eti naenda kumuona shoga yangu. Upo tayari usifanye kazi eti oh, mimi sasa bana naenda oh, sio kupiga story na mtu fulani. Oh, naenda sasa. Kumbuka wale watu ambao unawatanguliza, je, wanaingiza shilingi ngapi kwenye maisha yako?
Wanaongeza thamani gani kwenye maisha yako? Ndio maana hapa duniani ili ufanikiwe, uwe tayari kusimama mwenyewe na kupambania ile ndoto yako mpaka ipate matokeo. Usitake urafiki ambao usio na maana. Usitake urafiki ambao usio na maana. Usifanye vitu eti kwa sifa. Hapa duniani ukipenda sifa utaishia kuwa ni mtu wa sifa na ukiwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Chukia sifa kuliko kitu chochote hapa duniani. Utaandamwa na utajiri kuliko kitu chochote hapa duniani. Kitu cha tano, usiruhusu watu wakatishe ndoto zako au wakukatishe tamaa. Sasa inawezekana umekuwa na watu ambao wamekuwa ni adui wakubwa, watu wanaobeba taarifa mbaya kwenye maisha yako. Wao kila siku ni kukupa taarifa za misiba, kila siku ni kukupa taarifa za watu waliofilisika, kila siku ni kukupa taarifa za biashara ambazo zimefeli. Hao watu ni watu ambao wametumwa na agent mbaya kuja kuharibu ndoto zako. Usiwaruhusu wale watu. Ruhusu wale watu ambao wanakupa taarifa njema, taarifa za fursa, taarifa za biashara, taarifa za kustawi, taarifa za kuinuka, kuwa mtu bora, za kuwaza utajiri, mafanikio, kuwa mtu na ambaye utatengeneza jina hapa duniani. Kumbuka, wewe ni bora na unafaa kuwa maarufu hapa duniani. Wewe ni bora, unafaa kuwa tajiri mkubwa na namba moja duniani. Wewe unafaa na unatarajia na unatakiwa uwe ni mtu ambaye una mahusiano mazuri hapa duniani. Usiandamwe na mikosi kwa kuwakaribisha watu wanaobeba mikosi kwenye maisha yako. Waweke mbali, watupilie mbali, na maisha yako yaanze kunyoka kutimiza lengo lako hapa duniani. Kitu cha sita, jua wewe ndo chanzo kikubwa na tiketi namba moja ya mafanikio yako. Inawezekana umemsubiri baba yako kwamba akupe pesa, umemsubiri ndugu yako akupe pesa, umesubiri marafiki zako au watu wa karibu au wazazi wako kwamba wakishakufa basi utarithi pesa, utarithi mali. Sasa nakupa uhakika hapo unacheza mchezo usio na faida. Amua kufanya jambo lolote, hata kama ni kuanza kusukuma mkokoteni, anza. Hata kama ni kuanza kama mama ntilie na genge ukiwa na nyanya moja, kitunguu kimoja na karoti moja, anza. Kile kitu kidogo unachokianzisha kwa mikono yako kitakuja kitengeneze matokeo makubwa hadi ushangae kwenye maisha yako. Kuna baraka katika kuanza kidogo, kuna nguvu katika kuanza kidogo, kuna mafanikio makubwa kwenye mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo, kwani mwanzo mdogo ndo chembe chembe ndogo ambayo itastawi na kuleta matunda makubwa hapa duniani. Kumbuka, mbuyu nao ulianza kama mchicha na kuna matokeo yoyote bila kuanza. Anza leo na ndoto zako zitatimia ndani ya muda mfupi. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Ni lazima ufanikiwe msimu huu, utake usitake, na leo ni siku yako ya kufanikiwa. Asante sana.